Watu walizungumza sheria nyingi, wakawa wanasema Simba ina haki sio na nini. Matokeo yake majibu yalivyokuja kutoka tofauti na kile ambacho kilichoazimiwa.
Naam, lakini watu wanauliza kama klabu ina pesa za kuchangia CCM milioni 100, kuna haja gani la kuweka tofali la ubingwa?
Sasa Jamani, sasa kama tofali la ubingwa, kwa sababu kwanza zile hela hazijatoka kwenye hela za tofali za ubingwa. Yanga ina income zake nyingi. Yanga ina faida ya jezi. Yanga ina faida ya mapato kwenye mageti, kwenye mechi zao.
Ndio.
Yanga ina ufadhili mbalimbali kupitia wanavyotangaza watu bidhaa zao, wanapata faida. Au sio? Sasa tofali la ubingwa, ile hela kutoka kwenye tofali la ubingwa. Alafu huwezi kusema hivi, hivyo nikuulize. Basi GSM aliyotoa bilioni 10 aache kufanya biashara. Aache kufanya biashara. Lakini GSM anafanya biashara na ana kinachopozidi anatoa. Sasa sisi tusitishe michango ya tofali la ubingwa eti kwa sababu tuna hela nyingi. Klabu lazima iwe na hela. Hivyo unavyofanya ukiangalia klabu kama Manchester, Liverpool, Real Madrid, wale wana hela kiasi gani?
Ndio.
Si wana magorofa ya masefu kwa yamejaa.
Ndio.
Hela nyingi, matrillion of trillions. Ndio maana wanasajili wachezaji wa hela nyingi. Sasa hivi hapa tunasikia wachezaji wetu kama kina Mzize wanataka kuuzwa kwa bilioni 2 ngapi? Watu tunashangaa. Kumbe ndio mabadiliko hayo.
Ndio.
Sasa kama tulimuuza nani Aziz Ki kwa bilioni 1 point something, kutoa 100 shida?
Ndio.
Kutoa 100 shida?
Shida kwa nini ile tofali watu wanasema kama klabu ina hela, klabu kumbe ina milioni 100 ichangie nani?
Tofali halihusiani. Ngoja nakwambia. Tofali ni uhalali wa mimi kulipa ada kwa mujibu wa katiba.
Okay.
Tofali ni kwa mujibu wa katiba ya Yanga, mwanachama aliye hai lazima alipe ada yake ya wanachama. Hiyo ipo hata kwa wafanyakazi kwenye vyama vyao vya wafanyakazi, lazima ulipe ada yako kila mwezi. Eti ukiwa unalipa ada, unalipiwa ada, kwa maana hiyo wewe mwajiri au mfanyakazi usiweze kutoa mchango eti kwa sababu kuna ada ina nani inakuja. Ada ni kitu kingine na sponsor ya kusponsor kitu kingine. Hivyo nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Yule mama anavotoaga ndege, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kinaongozwa na mama, Mama Samia Suluhu Hassan mwenyekiti.
Ndio. Mwenyekiti.
Huyu mama hana ubaguzi wowote. Simba inapofanya vizuri anatoa ndege. Unakumbuka kwenye fainali walivyoenda Zanzibar kule, Rais Mwinyi aliwakaribisha na akaahidi milioni 200.
Ndio.
Milioni 100 ngapi?
200.
Unakumbuka kama mkichukua kombe.
Ndio.
Sasa ile 100 ingelikuwa na 200 kubwa hivi. Serikali inatoa. Na zile hela za kina nani? Si za nani, za kodi? Maana kama ametoa milioni 200 au mama anatoa ndege kuwapeleka Yanga mahali milioni 300 mia ngapi na wasubiri mpaka kurudi. Alafu useme basi mama kama anatoa hela hizo kuwapa Yanga kwenda Misri kufanya mashindano kucheza fainali, basi watu wasilipe kodi au watu kama kodi isilipwe. Hiyo iko sawa sawa? Watu hawajui. Yanga inakusanya mapato, ina vyanzo vyake vya mapato. Kwa maana hiyo kama ina vyanzo vyake vya mapato, faida wanaoipata wana sponsor. Mbona wanapeleka hela kwa watoto yatima? Mbona wanapeleka hela Muhimbili pale? Wananunua mashine za tiba nini? Mbona wanasaidia wananchi kutoa damu?
Ndio.
Zote hizo ni nani? Useme Yanga tusitoe damu kwa nini? Yanga tumeonyesha mfano kutoa damu. Kwa nini waseme hivi damu za wana Yanga zisitoke kwa wananchi? Kwa nini? Hizo ni sponsor. Hata hivyo viklabu vya nje havisaidii taasisi mbalimbali. Zinasaidia, zinaboresha. Sasa hayo kwa sababu haya mambo yanakuja na vijana kama kina engineer wasomi wanaojua mpira wa nchi hii, yule kiongozi wa vilabu barani Afrika kuna vitu amekopi ameviona huku kwa wenzetu, na ndio maana anavileta, watu wanaanza kuyasema. Hivyo unaamini kabisa, unaamini Yanga ametoa 100, Simba hawezi kupeleka? Maana Simba hawaitakii mema nani? CCM.
Chama tawala.
Na kina Mangungu ndio wenye CCM yao, kina Try Again ndio wenye CCM yao, Mo mwenyewe ndio mwenye CCM yake, alishakuwa mbunge mpaka leo mwana CCM yake, unafikiri apeleke hela?
Yapata bado.
Sasa kuna zingine.
Yapata bado taarifa.
Sasa zingine Michango mingine sio mpaka utangazwe. Sifa ya mchango au sadaka ukitoa sio lazima utangazwe. Mimi nikipeleka sadaka yangu kanisani wakati mwingine sitaki itangazwe.
Ndio.
Namtolea Mungu kimya kimya. Sasa hayo yapo.
Sasa kuna kitu kimoja watu wanasema kwamba tunaelekea katika ngao ya jamii na uchaguzi wa TFF. Kwanza tuanze na uchaguzi wa TFF ambao watu wanaenda kumpitisha wajumbe, Rais Karia ikiwa mgombea pekee, lakini na wajumbe wake wengi. Kwako wewe katika uchaguzi wa TFF una kitu gani cha kuongea kuelekea uchaguzi huo wa tarehe 19?
Mimi labda niseme kitu kimoja cha busara sana cha kiungwana. Wakati ule imetokea sitofahamu, Yanga hawachezi, Simba hawachezi, sijui nini na nini. Mashambulizi tuliyapeleka kwa Rais Karia kwenye bodi ya ligi. Mambo mengi yalitokea, nchi ilikuwa haina amani kwenye soka letu.
Ndio.
Taharuki kubwa mpaka mama aliingilia kwa namna moja au nyingine kuleka amani ile mpaka tukacheza na ligi imeisha salama.
Ndio.
Tunabidi sasa kama watu wa mpira tusahau yale yaliyopita. Hakika kabisa tusahau yale yaliyopita. Kwa kweli alitumiza, kila mtu aliongea lake, kila mtu aliongea kwa hasira. Wengine tulimnyoshia kidole nani Karia, tulimuona kweli hafai, lakini nirudie tena, tumekuwa tukimpongeza Karia mara nyingi tu kwamba anafanya vizuri.
Ndio.
Isipokuwa naye binadamu naye akitetereka pale, kwa kweli hatuwezi kukuacha.
Ndio.
Sasa kama yeye ndio mgombea pekee, kwa nini tumnange? Sisi tubariki tu kwamba mwache akatetee kiti chake. Kama kanuni zilibadilishwa, zilipitisha, baraza la michezo lipo, sera za michezo zipo, kama wameona anastahili na wametia baraka wakubwa serikalini, mimi ni nani nikaweka objection? Sina objection yoyote. Naomba tu